Zijue ndoto zenye maana na ndoto zisizo na maana. Ndoto yoyote ambayo uliwahi kuota au umeota, baada ya kushtuka kutoka kwenye ndoto, moyo wako unakosa amani au unajikuta uko kwenye tafakari kubwa ya ile ndoto, hiyo ndoto ina maana. Ikiwa unaota ndoto, baada ya kuota ndoto, ndoto haiondoki kichwani mwako. Unajikuta hata miaka imepita, miezi imepita, lakini bado unaikumbuka ile ndoto. Hiyo ndoto ina maana. Ikiwa umeota ndoto, baada tu ya kuota ndoto unaona kuna tukio linakuja kutokea kama vile ulivyoota kwenye ndoto, maanake ujue ndoto zako nyingi Mungu anakusemesha mambo yanayoendelea au mambo yatakayotokea. Kuna watu wana neema ya macho ya kimungu au macho ya kiroho, wanaweza kuonyeshwa na Mungu mambo yanayoweza kutokea au jambo ambalo linaweza likawa lipo kwenye maisha. Wakati mwingine unaweza ukaota ndoto, alafu ndani ya ndoto unaona kama unaota ndoto, na ndani ya ndoto tena unaweza ukajikuta unaota ndoto. Ujue ndoto hiyo sio ndoto ya kawaida, manake ni ndoto ambayo imethibitishwa na iko na ujumbe wa Mungu. Mungu anasema nasi kupitia ndoto. Mungu anazungumza maisha yetu na habari zetu nyingi kupitia ndoto, kwa sababu maisha ya kibinadamu mara nyingi yamekuwa ni maisha kuwa mbali na Mungu. Usiku ndio Mungu anaweza kusema na sisi kwa namna mbalimbali. Maisha ya mtu yanaweza kapimwa kwa njia ya ndoto. Ukiniambia ndoto zako nyingi unazoziota, naweza nikajua uko na maisha ya namna gani. Na hata usiponiambia maisha yako yapoje, ndoto zinaweza zikaniambia wewe ni mtu wa namna gani. Unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini ulimwengu wa ndoto huwa unaweza kutafsiri maisha ya mtu huyu kwa wakati huu na wakati utakaokuja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 na kuendelea. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Utaona kwamba Yusufu alikuwa muota ndoto. Baada ya kuota ndoto akawapa ndugu zake habari. Ndugu zake walimchukia kwa sababu ya ndoto aliyokuwa anaiota au ndoto alizokuwa anaziota. Kwa unaweza kuwa una ndoto ambayo Mungu anakusudia mambo makubwa katika maisha yako baadaye, lakini ukajikuta unapitia mambo magumu kwa sababu ya ile ndoto. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unaota ndoto ambayo inatakiwa ifanyie kazi kimaombi, inatakiwa uvunje, ukemee, uharibu, lakini adui anaweza akakupitisha kwenye majaribu fulani fulani ili tu ushindwe kusimama na kuiombea ile ndoto. Kuna mambo ambayo unaweza kukuta unapitia, kumbe Mungu alishakusemesha kwa njia ya ndoto kwamba inatakiwa uombe au uvunje kitu fulani, lakini adui ni muongo, anakufanya usahau na ushindwe kuifanyia kazi hiyo ndoto. Kwa hiyo unajikuta unaishi kwenye mambo ambayo Mungu alishakutahadharisha, Mungu alishakuonyesha, Mungu alishasema na wewe kwamba unakoelekea ni sehemu ya hatari, omba kwa ajili ya hili. Kuna watu ambao wanaweza kaota ndoto mambo yatakayotokea baada ya muda fulani, huenda mazuri au mabaya. Sasa kama hujajua jinsi ya kuiombea ile ndoto na jinsi ya kuitunza ile ndoto, unaweza kujikuta unaishi maisha ambayo sio ya kwako, kumbe Mungu alishakutahadharisha, kumbe Mungu alishakusemesha. Kuna watu wanapitia changamoto kubwa ya jambo fulani, kumbe Mungu alishawaambia kwamba kuna kitu kinaendelea hiki na hiki na hiki na hiki, inatakiwa ukiombee. Kuna jambo hili na hili na hili na hili inatakiwa liombewe, inatakiwa uvunje au ni tahadhari, inabidi ujiandae kwa ajili ya kitu fulani. Ndoto ni kitu cha kawaida, lakini kinaweza kutafsiri maisha yako. Ndoto ni jambo la kawaida, lakini linaweza kusema uhalisia wako. Ziko ndoto ambazo hazina maana. Ziko ndoto ambazo hazina maana, ni ndoto za kawaida tu, lakini kuna ndoto ambazo zina maana, kwa sababu ndoto huja kwa njia nyingi. Huja kwa shughuli nyingi za kila siku, mabadiliko ya mwili, uchovu wa mwili, kile kitu ambacho umekifikiria kwa muda mrefu na ukitazama kwa muda mrefu, lakini ukiona kwamba hakuna jambo ambalo umelifikiria kwa muda mrefu, mwili wako hujachoka, ulikuwa na utulivu mzuri, ukaota ndoto fulani, manake na hiyo ndoto inakusumbua, inakufanya uikumbuke, inakufanya uitafakari, inakufanya uifikirie na haitoki kichwani kwako. Jua hiyo ndoto ni muhimu kuiombea. Jua hiyo ndoto ni muhimu kuomba kwa ajili ya hiyo. Ninataka niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, ninamleta mtu huyu. Najua Mungu unasema naye kwa njia nyingi. Ninamuombea Bwana, msaidie, mtie nguvu.
Mfunulie yaliyo sirini, mpe nguvu ya kuyafanyia kazi. Ninakataa shetani anayeiba siri za watu. Nakataa shetani anayeharibu maono na mipango. Najua Mungu na mpango mkubwa na mtu huyu. Mwepushe kwenye hiyo adhabu ambayo adui anampatia. Mwepushe kwenye hayo mapito anayoyapitia. Mtie nguvu Bwana. Najua umeweka kitu kikubwa ndani yake. Mwingine umeweka huduma, mwingine umeweka maono makubwa, mwingine anafuatiliwa na vitu vya ajabu, hajui kwamba ni adui anayefuatilia maisha yake. Fungua macho yake ya ndani, fungua ufahamu wake, mpe nuru katika jina la Yesu. Ninakuombea na nakutenganisha na kila mipango ya shetani, na kutenganisha na kila kazi za giza. Mungu akupe wepesi, Mungu akupe kibali, Mungu akuwezeshe, na kutamkia baraka na kutamkia nuru. Mungu akufanyikishe katika yote kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amesema na wewe. Umejua ndoto unazoota ziko kwenye upande gani. Mungu akubariki sana. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp, tafadhali usipige simu kwa sababu ninahudumia watu wengi. Nitumie message yako au weka voice yako, nitakuhudumia. Namba ya WhatsApp nimekuwekea kwenye screen yako. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.